Asanteni sana, asante Linda Ground. Sasa mtanikubalia vijana fire, nataka mnisikize. Mimi naitwa Simba Arati, ni gavana wa Kisii, vile vile deputy party leader wa chama cha ODM. Tumekuja leo hapa Busia kwa Mheshimiwa Otuoma kuona kama nyinyi watu wa Busia kweli hamjaondoka kwa chama. Nataka nyinyi wana kamera, nataka muone hawa wangwana delegates, chama iko imara. Hebu weka kofia namna hii nione. Hiyo ODM ndio hiyo. Kitu cha pili, Mheshimiwa Party Leader, Biblia katika kitabu cha Exodus 17 kuanzia mlango wa 8 inasemekana kwamba Moses alienda kule milimani. Alipofika milimani kulikuwa na vita vya Waisraeli na Waamaleki. Baadaye akiinua mkono juu, vita inaendelea. Akiweka chini, Waisraeli wanapigwa. Baadaye Joshua na Noa, Aroni na Ur wakaleta kiti ya majiwe akakalia. Wakati Moses akiweka mkono juu, ikirudi chini wanashikilia. Wakapigana mpaka jua likaenda chini na Waisraeli wakashinda. Ile Kanani, ndugu yangu amesema hapa seneta, huu ndio wakati sisi kufika. Na sisi nataka niambie ndugu zetu wa UDA, ndio tumekubaliana tunakaa tuketi chini na wale wengine wote wako na fikra kama sisi. Sisi wana ODM tunasimamia vitu muhimu. Ya kwanza, haki za kibinadamu lazima tuangalie. Pili, mambo ya wizi wa mali ya umma hatuwezi kubali, corruption. Sisi wana ODM hiyo ndio tunasimamia. Na mwisho, baba alipolala, kabla hajalala kulikuwa na 10 point agenda, na nataka nimshukuru Mheshimiwa William Ruto, amekubali kwamba the 10 point agenda lazima siafikiwe hata kama tuko na mazungumzo na wao. Kwa hivyo wanabusia, huyu mzee Oburu tutasimama na yeye. Baba, unapokaa wewe jua kwamba vijana kama sisi na mimi nikiwa komanda wa pili wako, chama hiki tutasimamisha kuhakikishia kwamba kimekuwa na tumechukua uongozi 2027. Lazima tutengeneze serikali tukiwa pamoja na vyama vingine ama sisi wenyewe. Tumepigwa tear gas, watu wamekufa, maandamano yamefanyika. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba Kenya yetu iko katika mstari ulio sawa. Msiwe na wasiwasi. Sisi tukiwa na William, William akienda kando tunamwambia wacha kwenda kando. Hivi ndio tunasimama sisi kama wana ODM. Mtu mwingine akicheza tunamwambia hapana, ukicheza hata sisi tutaweza amua kwamba maandamano yaanze saa hii. Kwa hivyo msijali wale ndugu zetu wawili watatu katika chama cha ODM ambao wao wanaongea kwa sauti. Tunakubaliana chama iko na uhuru, lakini kubali matokeo ya uongozi wenu ama viongozi wenu.